الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo, na pia kumtakia rehema na amani kiongozi wetu wa umma, muombezi wetu siku ya Kiyama, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tangu tumetoka katika ibada tukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tuna siku ya pili. Tumetoka kwenye ibada muhimu, ibada inatengeneza nyoyo, ibada inatengeneza akili na pia inatengeneza miili yetu na kuifanya jamii ikae vizuri. Leo hii tuna siku ya pili, tukiendelea na kheri hii, tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe na mambo mengine mengi katika dini kama alivyotuwezesha katika saumu na mengineyo inshallah. Ndugu zangu, leo hii tupo katika mzunguko wa mwisho wa misikiti. Maana yake ni kwamba wiki ijayo itakuwa ni zamu ya kata, na baada ya kata itakuwa ni siku ya tathmini. Ninaomba kupitia fursa hii ya leo kuwaomba viongozi wa misikiti tuliopo hapa, lakini pia kwa uongozi wa kata uliopo hapa, tujitume katika kujihamasisha ili Mungu akijalia hiyo siku ya tathmini tuhudhurie kwa wingi. Lakini ni pamoja na kuiomba kamati ya kata halmashauri wahakikishe zile jumuiya zote zinashiriki kwa umuhimu wake. Ina maana kamati ya wazee ialikwe rasmi, kamati ya vijana ialikwe rasmi, kamati ya kina mama pia wakata ialikwe rasmi. Lakini pia kuwaomba kamati za misikiti kwa ujumla wao kama viongozi, siku hiyo tathmini itapendeza zaidi kama wote tuliopo kwenye mamlaka kuongoza dini, basi insha Allah siku hiyo tuwepo sote kwa ajili ya kuboresha mambo yetu kama jinsi tulivyokusudia tokea awamu ya kwanza mpaka sasa. Malengo yetu ni yale yale, tuhakikishe tunaimarisha misikiti yetu, madrasa zetu, hatimaye nyumba za walimu na fremu za maduka kwa ajili ya walimu. Kwa hiyo nitoe mwaliko huu mapema ili tuweze kujiandaa mapema ndani ya wiki mbili hizi, siku 14, tuweze kujiandaa mapema kwa ajili ya kukutana kwenye kikao cha tathmini. Lakini jambo la pili, niombe viongozi wasimamizi walioteuliwa kwa ajili ya kusimamia msikiti huu katika maboresho. Siku ya tathmini ni siku ambayo itapendeza zaidi mje na mpango kazi wenu wa shughuli zote mlizozifanya kuanzia mlipokabidhiwa mpaka leo hii tunavyozungumza. Mlikusanya katika awamu hizo zote kiasi gani, mmefanyia shughuli zipi, muwafikishie Waislamu wajue nini kinachoendelea, na lengo la kusema kwamba ni vizuri halmashauri ifanye kazi ya kualika kikao hichi kwa viongozi wote husika, ni kwa sababu Kumekuwa kuna maneno ambayo ya manunguniko nunguniko mengi sana, manunguniko nunguniko mengi sana. Watu wanasahau kwamba wanafanya kuboresha akhera yao, wanafikiria kama vile kuna mtu anapewa ananufaika yeye kama yeye. Huu ni msikiti unahitaji unusuriwe, na kwa kuwa tupo hapa katika msikiti huu, ninaomba kupitia kamati ile teule, sijui ni lini mtakutana, lakini naomba wale wote ambao mlihusika na kuteuliwa mkaridhiwa na waumini na viongozi wenzetu kwamba nyinyi ndio mtakifanya kazi hii ya hapa kwa niaba yetu, nitakuombeni mkae pamoja, lisiwe la mtu mmoja wala la watu wawili. Kaeni kamati nzima, mkae mjadili, mtuletee mpango kazi mliokuwa mmeupanga mpaka kuja kufikia hatua ya leo, nini mmefanya na nini hamjafanya na mnataraji kufanya nini, kwa sababu tunataka tuje na mawazo mbadala pamoja na hayo yote, lakini kwa kuwa tayari msikiti upo, ulikuwa na marekebisho na yaliyobakia ni marekebisho madogo sana. Ipo haja sasa kwa makusudi maalum nitazungumza siku ya kikao cha tathmini kuona utaratibu wa kuandaa ramani itakayoweza kutosha hata vyumba viwili na sebule na jiko na nini, tujenge katika awamu ya pili kule, ili mradi sasa tukishajenga tukafanikiwa na kujenga nyumba hiyo kukaa vizuri, tunaweza tukampata mtu ambaye atakuwa ni kiongozi, imamu atakuwepo hapa na ataendeleza mambo ya hapa kama kawaida, nyumba ambayo hatudaiwa kodi wala kitu chochote. Kwa hiyo ni vizuri, ninaomba jambo hilo lifanyike, isije ikafika siku ya tathmini ikaonekana kwamba kamati haikukaa. Kaeni mjadili, na kwa kuwa ni kikao rasmi cha kamati maalum, bila shaka mtakuwa na muhtasari yenu, na kama hamna muhtasari, basi siku mtakapokaa mkae na muhtasari, tujue waliohudhuria kina nani, tujue ili tuweze kuliweka jambo hili katika maweko sahihi. Lengo na madhumuni, huu msikiti lazima ufanye kazi. Nilimpigia simu ndugu yangu Bwana Hamisi ambaye katika mkutano uliofanyika hapa mwaka mmoja na nusu kama sio uliopita, tulikubaliana kimsingi Sheikh Sindano na yeye aliteua baadhi ya wengineo ikiwepo pamoja na wewe, mkiwa kama wanakamati wa msikiti huu, lakini msikiti huu mnaukimbia, hamtaki kuusimamia. Na wewe Sheikh Hamisi una dhima kubwa sana. Wewe katibu mwenezi bwana. Katibu mwenezi si unajua kazi yake ni mtu wa propaganda, mtu wa uhamasishaji, mtu wa nini wa nini. Sasa ukiyafanya unaona safari hii Chama cha Mapinduzi wamefaulu, eh? Ni juhudi kubwa walioifanya pamoja na mengineyo, lakini umefanya kazi kubwa. Chama kimeshinda, kwa nini dini ishindwe? Yaani hilo lazima ulifikirie sana. Kwa nini dini ishindwe? Una mpango upi kuhusu dini? Kama Hamisi, Mungu amekupa uwezo, amekupa ufasaha, ukisimama mahala unazungumza na watu wanakusikia, ukimweleza mtu kitu anasikia na anaelewa na anakusapoti. Kwa nini hapa tushindwe? Siku za nyuma nilikuwa naona mpo kama pacha na Sheikh Sindano, mnazunguka nyumba kwa nyumba mpaka mkaja na sensa ya wakazi karibia 70, watoto sio ngapi, tukasema alhamdulillah. Nikazungumza kwa fahari kubwa na madrasa watoto walikuwa wanasoma, imekufa, kwa nini nife? Hii ni dhima yako Hamisi na Sheikh Sindano, ndilo jambo hili tuliwabebesha nyinyi na mlikubali. Sasa ninaomba pamoja na yote, lazima mtambue kwamba jukumu hili bado ni lenu, linawahusu, hata kama kwa sababu mpango uliopo kweli sio siri.
Ni kufanya tu taratibu wa kuhakikisha kwamba eneo hili tutaliimarisha vizuri. Hiyo ni senta kuu kwa ajili ya shughuli za kina mama wa kata nzima, mambo yao, mipango yao, maendeleo yao watafanya hapa, lakini lazima wawepo wanaume watakuwa nini wasimamizi katika masuala ya kiutawala. Wao watakuwa na miongozo wao na mambo yao, lakini lazima tuhakikishe kwamba viongozi mnakuwepo. Sasa kwa hali kama hii, nafikiri nimeomba kamati ile teule ifanye kazi ya kukaa na kujadili mipango yao kwenye kikao cha tathmini, waje na utaratibu maalum, na ndio maana nimesema kamati za wazee, kamati za nani zihudhurie zote, na akina mama JUAKITA hawa akina mama kata wawepo. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha tunafanya utaratibu wa namna ya kuboresha msikiti wetu huu. Sasa usionekane msikiti unaifunguliwa kwa ajili ya tukio la harakati tu. Tukitoka hapa baada ya miezi tena miwili, tukitoka hapa baada ya miezi miwili, jambo kwa kweli linaumiza, halifurahishi, linaumiza. Kwa hiyo ni vizuri sana Sheikh Hamisi, wewe uko hapa nyumba hii na msikiti uko hapa, hebu kaa na watu, ni kuombe Sheikh Sindano na Bwana Hamisi, hebu rudieni tena mkae na watu mliokaa nao wale wale, muhakikishe huo msikiti unafanya kazi. Msikiti huu kufanya kazi, malipo yetu yatakuwa ni makubwa zaidi kwa kuuhuisha msikiti huu na kuwasababisha wale ambao waliotangulia kufanya kheri hii ya kununua uwanja huu na kuanza kujenga, pia na wao walipo wapate malipo mazuri. Kwa hiyo naomba hili jambo lifanyiwe kazi, muendelee kulisimamia kuhakikisha hapa panakaa sawa, na mipango mingine yote tutaipanga na kuyazungumza siku hiyo mkokialia kwenye kikao cha tathmini. La mwisho, najua kuna watu wamefunga sita Shawwal, kwa hiyo hatuwezi kwenda mbali zaidi. Ni kuhusieni tu kwamba tutakapoanzisha utaratibu huu wa kina mama kumiliki eneo hili kwa shughuli zao za kimaendeleo, tunajua hawa hao ndio watakuwa wahamasishaji wa kufanya msikiti huu uchangamke, kwa sababu ya mazingira kuwa safi na watoto. Naamini kwa kuwa nyinyi ndio walezi na ndio wazazi, naamini mtahamasisha watoto watakuja kusoma chini ya usimamizi wenu na uangalizi wenu, ili kuhakikisha hapa sasa panapendeza zaidi na mengineyo zaidi. Lakini pia ni pamoja na kushughulikia swala la upande wa huku mpaka hauna shida, lakini kwa upande wetu huu wa huku inaonekana mpaka una shida. Jirani huyu utakuja kukuta hapa mbele kuna vitu vyake vingi amevipanda mpaka vinakaribia msikiti, lakini ukiangalia kona ya viwanja vya nyuma na kona huko unakuja kukuta kuna hatua kadhaa zimeachana kubwa sana. Huku kote inaonekana huyu mama kabla ya pamiliki. Sasa ni vizuri uongozi tufanye utaratibu kuhakikisha tunawasiliana na watu wa manispaa waje wapime, tufahamu bikoni zetu ziko wapi, ili tuweke mpaka unaofahamika. Sasa nikuombe Bwana Hamisi, usirudi nyuma kuanzia sasa, usirudi nyuma, lazima ukae pamoja na Sheikh Sindano muone mmekwama wapi, ili muhakikishe mahala hapa panakaa sawa sawa, kwa sababu ninafahamu una ushawishi mkubwa katika jamii. Wale wale wanachama wetu Waislamu wale hawa ndio watakuwa waumini wetu katika msikiti huu, sawa? Si wapo? Basi hawa hao ndio wahamasishwe. Unaenda kama kiongozi wa msikiti, lakini unakwenda kama katibu mwenezi. Ndio vingapi hivyo? Viwili. Bwana, tuna msikiti wetu, lazima tuhamasishe. Wewe unaweza hilo jambo. Tunasema hili na Mungu anasikia. Maana matarajio yetu kwa kazi unayoifanya, maana ukae ujitafakari sana. Siku ya Kiyama Mungu anakuuliza dini yako uliifanyia nini? Kwenye chama huna lawama mpaka mbele ya Mungu, sawa? Hauna lawama, lakini kwa Mungu utaenda kusema nini?
kuhusu dini yako. Ndio maana niliona hapana, hebu njoo. Naona msikiti huu umepaliliwa, shekhe anakuja hapa anasimama na vijana wanapalia na kupiga deki humu. Wewe uko hapo na una familia hapo. Kufanya usafi, kuimarisha nyumba ya Mwenyezi Mungu, kusafisha ni jambo jema sana. Hebu hata wewe mwenyewe upo hapa siku moja, maana mke wangu bana, njoo, watoto njoo, na tufanye hivi. Unaona tangu amepiga ripu walichimba kwa ajili ya kunanii, hata maudongo bado yako shimo vile vile. Paonekane pako vizuri vizuri, na uwezekano pia kupanda miti maeneo haya, tupande miti pakae vizuri, ionekane kama tuna nia ya kupaendeleza hapa, kwa sababu tofauti na hivyo tutaendelea kuwa katika dhima kubwa ya kuwafanya wale ambao walikuwa waharibifu waonekane walikuwa wanafanya mema, ila sisi ndio tumekuwa nani waharibifu. Inshallah, naomba tunishie hapa ili.